Sawa, kwa kuendelea hapo, inaonekana hiki kilimo kina fedha sana na hasa tulipozungumza pia na wataalamu au watendaji wa sekta hii walitueleza kwamba soko lake ni kubwa duniani hivi sasa na wanahitajika sana. Na kama nakumbuka katika mazungumzo yetu walitueleza kuna mgawanyiko au tofauti ya aina hizi za majongoo. Nakumbuka kwamba tulielezwa kuna majongoo hao weupe na hawa wengine. Mnaoshughulika nao nyinyi au mnaoratibu kuwavuna au kuwafuga ni majongoo gani, na labda kwa nini mkachagua hao mnaowafuga? Je, kwa sababu hiyo ambayo naieleza mimi au ni kwa nini zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Kweli kama unavyozungumza kuna aina nyingi sana za majongoo. Nyingi, hata unaweza kufika 1000. Lakini kwa hapa Zanzibar jongoo ambalo limeruhusiwa ni jongoo jeupe. Kwanza ni jongoo ambalo ni rahisi kulifuga, lakini pia unaweza kulizalisha na kuweza ile sustainability ya lile jongoo likaendelea kuwepo. Kwa hiyo jongoo ambalo sisi tumelifuga ni jongoo jeupe na jongoo pekee ambalo limeruhusiwa kuuzwa kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo
Kama naomba urejee tena kidogo hicho kitu watu wakifahamiki kwamba Zanzibar jongoo lililoruhusiwa ni jongoo jeupe kufugwa na kuvunwa na kuuzwa ni jongoo jeupe na si jongoo jingine lolote.
jeupe kuuzwa, ndio jeupe, si jingine.
Sawa.
Zanzibar kama walivyosema kwamba hadi hivi sasa jongoo ambalo limeruhusiwa kufugwa na kuuzwa ni jongoo jeupe, wenyewe wanaita white fish au white cucumbers, sea cucumbers, ambalo hili ndio lililotolewa vibali rasmi kwa wale watu ambao ni stakeholder katika ununuzi na ufugaji wa haya majongoo. Kwa hapa Zanzibar tumeruhusiwa jongoo jeupe, lakini nadhani kwa Tanzania mainland utaratibu huu umeondolewa kabisa. Mpaka hivi sasa nadhani hakuna ruhusa hata ya kufuga na kuuza jongoo jeupe.
Aha. Ni sawa. Sawa. Sablutain, hebu tueleze sasa katika hatua hizi ambazo tunazokwenda nazo, mwitikio wa jamii mnapowapa taarifa hizi, kama alivyozungumza hapa Lieutenant Commander, kwa wanatoa taarifa ili kutoa ushirikiano kwamba sasa hivi tunaendeleza kilimo hiki, kwa hivyo wasifanye hujuma na kuondosha lile. Labda mwitikio wao mnapowapa hizi taarifa wanapokeaje? Na sio kupokea tu, labda wanatekeleza vipi taarifa hizi mnazowapa?
Kwa upande wa taarifa ambazo tunawapa kwa ajili ya ulinzi wa majongoo yetu, kwa sababu lazima tunawajibika tulinde kwa 100%. Hii kama alivyosema kamanda, hii ni lulu. Sasa tunapotoa taarifa tunawapa tahadhari kwamba wananchi, kuna maeneo fulani ambayo tunafuga jongoo, sio KMKM pale Kibwengo tu, lakini kuna KMKM Tumbatu pia tunafuga majongoo. Kwa hiyo tunatoa taarifa sana na tahadhari kwamba haya ni maeneo ambayo yanafugwa na jongoo, si ruhusa mtu kuokota. Akisema anaokota huyo mwizi. Na tunapomkamata mtu kama ni mwizi, basi tunafuata hatua za kisheria, kwa sababu taarifa tumetoa, lakini kwa nini wafanye hivyo? Ndio tunavyotumia kwamba tunawapa taarifa kupitia hiyo mitandao yetu, lakini pia tunatoa taarifa hata kama katika redio, kwa sababu tunataka kuweka ulinzi uliokuwa salama na wananchi wajiepushe wasije wakaathirika na pale ulinzini. Unajua katika ulinzi kuna mambo mengi. Unaweza wewe ukaona tu hapana mtu, kumbe mtu katega msumari tu chini, ukaenda basi ukaathirika. Kwa hivyo tunatoa tahadhari sana.
Labda mnawashirikisha vipi nyinyi hawa wananchi? Sababu moja katika sehemu ya kudhibiti ni kuwashirikisha na wao wakaona ni sehemu, kwa sababu mnapofanya shughuli hizi mnafanya karibu na shughuli za binadamu kama walivyozungumza, wanatumia katika shughuli zao. Kwa mnapowashirikisha na wao wanajiona ni sehemu katika maendeleo haya. Hilo swala lipo au mnafanya wenyewe tu?
Sisi tunafanya wenyewe, lakini na ushiriki wetu tunavyoshirikisha wananchi, kwa sababu shamba letu liko na mashamba jirani ya wananchi. Pale Kibwengo kendo utalikuta kuna shamba letu, alafu na kuna mashamba mengine sehemu nyingine ambazo na wananchi. Kwa hivyo na wale tunawapa taaluma na taarifa kwamba bwana, hapa na sisi tunalima majongoo na mnatujua. Kwa hivyo tushirikiane kwanza kudumisha ulinzi kwa watu wote ambao wanatokea mbali na hapa, kwa sababu hapa juu. Lakini pia tushirikiane sisi wenyewe na kama nyinyi basi tusije tukafanya swala la kuibiana, kwa sababu tutapoibiana itakuwa tunaharibiana, na tutapoharibikiwa maana yake itakuwa ni hasara kwetu sote.
Uharibifu ndio, sawa sawa.
Halafu ile mali sisi hatakuwa tayari kuharibiwa, maana yake lazima tuwachukulie hatua.
Sawa sawa.
Kuna mara moja ilitokezea Wananchi watoto wadogo tu, mkubwa alikuwa na miaka 14 kama watatu hivi. Hawa waliingia, lakini walivyoingia wakadai kwamba wao walikuwa wanatafuta yale majongoo, hawajui kama pale panafugwa majongoo. Lakini baada ya kuwahoji na kuwafikisha katika sehemu husika, tulijua kwamba wale ni watoto wizi kwa makusudi, lakini tulifuatilia taratibu za kisheria zikafuatwa. Kwa hivyo pia tukaendelea kuwapa elimu hata wale wazazi wao waliofika pale kwamba watoto msiwachilie kutoka usiku sana, kwa sababu ilikuwa ni saa 6 usiku. Mtu anakuambia kwamba mimi nilikuwa natafuta tu, na mama mtu anaulizwa anasema mimi wanangu wanakuwa nalala bandani kwao, lakini wanapotoka sijui.
Natafuta.
Kwa hivyo wewe kama mzazi una ulinzi gani juu ya mwanao?
Unatakiwa uhakikishe kwamba yupo kweli au
Yupo kweli? Wewe hujahakikisha mtoto katoka, halafu asubuhi anasema mimi nakula kigio kupitia wanangu wanaporudi katika kazi zao. Kwa hiyo tukaambia hivi mnachotufanyia sio kitu kizuri, kwa kuwa sisi ni wastaarabu tulivyolelewa na nidhamu iliyotawala chini ya kamanda wetu Komodo Msingiri, basi tunachukulia hatua za kisheria na yale mambo yakamaliza. Lakini tuliwapa tahadhari sana na tukaambia wao watakuwa balozi wa wenzao. Kubwa tulichoomba polisi kwamba wamfuatilie yule mnunuzi wa yale majongoo, kwa sababu inaonekana yule ndo aliwapa target.
Ndio aliyowapa tenda.
Kwa sababu hata yeye tulipohoja tutasema sisi tumetumwa na fulani katuambia twende ukanda huo huko ndo yapo. Kwa kuwa wale watoto walikuwa na ficha ficha, lakini hakusema katuambia tukachote shamba fulani, kwa sababu alichukua majongoo karibu 200 kwa wakati huu mmoja. Sasa kweli unakwenda pahali unakuta kifungu cha majongoo uokote tu ipo hii, wakati jongoo ni mali sana.
Sio jambo rahisi sana.
Na nafikiri kimsingi hata wale jongoo wale hawatakiwi kuvuliwa, nafikiria. Sina uhakika sana na hapa mtaalamu ataeleza zaidi, lakini hawatakiwi kuvuliwa bure bure, kwamba uende pwani ukachukue jongoo na kuleta.
Kuna utaratibu bila shaka.
Kuna utaratibu. Hata yule sheha alisema hivyo.
Ndio. Lieutenant Commander, labda tuongezee hapo kidogo kwenye kipengele hicho. Ndio.
Hii moja katika swala lako la msingi, nashukuru umeliulizia hili kwa sababu wananchi wengi bado hawajawa na uelewa, na ndio maana hili linapelekea wananchi wengi kurudi nyuma katika ufugaji wa majongoo. Kwa hiyo miongoni mwa hatua ambazo tumezichukua, ukiachilia mbali ile kuwaita masheha, wasaidizi masheha, lakini pia tumewaita sisi wale wanunuzi juu ya namna gani kinachoendelea pale Kibwengo, na tukawahamasisha kwamba ununuzi wa majongoo una taratibu zake. Nadhani wanaonunua ni watu ambao wana vibali maalum. Kwa hiyo katika vijiji vingine hivi wanakuweka, kwa sababu wale wanaonunua jongoo wabichi, kisha nunua jongoo wabichi wanakausha, wao ndo wanakumuuzia yule ambaye ana kibali. Kwa hiyo tumekuwa tukipita kwa hawa wanunuzi mara kwa mara kuwajulisha, lakini pia tumekuwa tukiwahamasisha. Kwa maana gani? Kwamba wananchi hivi sasa wamejitokeza katika swala zima la ufugaji wa majongoo, lakini hatuwezi kufika kule tunakotaka kama nyinyi hamtobadilika. Kwa maana gani? Kama utaendelea kununua jongoo, maana yake itafika wakati hata yule mkulima ambaye anafuga lile jongoo na mwisho wa siku aje akuuzie wewe kama mchuuzi wa kawaida, haitokuwepo hiyo hali. Kwa hiyo tumewafahamisha na tunashukuru wananchi wengi wa pale Kibwengo na maeneo yalizunguka wana uelewa mkubwa hivi sasa, na hii tumefanya kwa maksudi ili jamii iamini kwamba yale mashamba hivi sasa sio tu ya KMKM, hata ya wale raia ambao wanataka kujishughulisha pale yaendelee kuwa salama, ile ule ukombozi katika swala zima la uchumi wa bluu upatikane kwa uzuri zaidi.
Sawa. Hebu turudi sasa katika muktadha wa kitaalamu zaidi kidogo. Tumeona namna ya kuliandaa shamba la upatikanaji wa vifaranga, lakini pia kule mazingira ya ukuaji wa jongoo huyu yanahitaji nini na nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema swala la kitaalamu, lakini kwa sababu tumepata maelekezo hapa na pale kupitia kwa wataalamu wetu zaidi kwamba
For that, you'll have to turn off aeroplane mode.
ni kwamba kabla ya kulitayarisha shamba hili, kama nilivyosema mwanzo, unahakikisha kwamba shamba lako liko salama kwa yale mambo yote ambayo yatawaathiri wale majongoo.
Ndio.
Lakini kama unavyojua mashamba haya ya ukulima wa jongoo mweupe hayafanywi maeneo ya maji mengi, yanafanywa katika maeneo ambayo maji yanakupwa na kujaa, kiasi kwamba unaweza ukaenda katika ile eneo la kufanya ile shughuli yako, maji yakawa yanafika katika maeneo ya futi tu hapa, na ndio yameshatoka hapo.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo unachotaka uhakikishe kwamba we sehemu unapotaka kulizima lile shamba maji hayakauki moja kwa moja. Hiyo ni moja. Lakini la pili, katika uingizaji wako wale wadudu katika shamba, uhakikishe katika shamba lako wadudu ukishawaingiza wale wanapata chakula cha kutosha ili wakue kwa mujibu wa taratibu.
Na wanakula nini wale?
Na chakula chao kikubwa, moja kati ya faida ya jongoo hili bahari kwamba hawatiliwi chakula kama vile wanavyofuga wale kuku wa kawaida au gold ya.
Au goldi au
Hawa ukishajenga tu ile banda lako, kwa maana ile pensi yako ukishaijenga, ukishawaingiza wale wadudu, wao wanakula udongo na vitaka taka vidogo vidogo ambao vimeoza ndani ya ile mchanga na udongo wa ile bahari. Kwa hiyo kiufupi hawa wanakula mchanga na udongo uliomo mle baharini. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwaingiza tu, kinachobakia ufanye shughuli moja tu, kuwashughulikia na swala la ulinzi. Kwa hiyo huna zile harama za kusema kwamba na chakula niingize dawa nifanye nini, hususan wale ambao tunawafuga katika bahari, kwa sababu pia ufugaji huu unafanyika kwenye mabwawa.
Tafuta chakula waingizie.
Kwa hiyo kwa wale ambao tunaofanya kwa shughuli, kwa sehemu kubwa ya ukulima ule tunaofanya sisi, unakuwa hutakiwi tena kumpa chakula, kwa sababu katika eneo lile ulifanya utafiti wa kutosha, kuna udongo, kuna tope ya kutosha, kuna mchanga wa kutosha, lakini pia kuna maozaoza ya majani ya kutosha. Kwa hiyo kile kinabakia ndiyo chakula chake, na wewe unalisubiri jongoo lile kwa ajili ya kuvuna na shughuli nyingine basi.
Hali ya jiografia labda wanahitaji joto kiasi gani, wanahitaji baridi kiasi gani? Na hilo kwanza tutazame.
Kwa upande huu nadhani hali halisi ya jiografia yetu ya Zanzibar inaruhusu.
Ni mambo yanayobadilika kidogo. Kuna kipindi tuna joto na tukiwa na joto sio joto sana, tukiwa baridi baridi.
Inabadilika, lakini totally inaruhusu joto, sio joto sana, tukiwa na baridi. Kwa hiyo hii hali tuliokuwa nayo Zanzibar totally inaruhusu ufugaji wa majongoo, hasa upande wa kaskazini na upande wa kusini kuna maeneo, lakini Pemba 99% ya hali ya hewa ile inaruhusu ukulima majongoo. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi ambayo tunaweza.
Soko liko wapi la jongoo?
Soko kubwa la majongoo liko barani Asia na hasa katika nchi ya China, Malaysia na Filipino. Haya ni maeneo ambayo soko lake kubwa linapatikana haya majongoo. Na sisi hapa Zanzibar ni wazalishaji tu, lakini kule ndio liliko soko. Na jongoo mmoja kwa hivi sasa, kwa tafiti zinavyoonyesha na kwa bei hapa nyumbani, anaharimu kwa kilo moja karibu shilingi 300,000 ambaye amesarifiwa vizuri. Na hawa wabichi ambao unamuuzia mchuuzi wa kawaida ni kilo moja ni shilingi 30,000. Kwa hiyo utakutia jinsi gani harama ya kumuuza samaki kilo moja na kuuza jongoo kilo moja inavyotofautiana.
Ni kweli.
Kwa hiyo hichi ni kilimo ambacho kama tutakisimamia basi kinaweza kikamkomboa mwananchi kupitia uchumi wa bluu 100%.
Sabatain, hebu tuambie labda ushirikiano wenu mlio nao kama wapiganaji au kikosi sasa na kuhakikisha tunalifika hilo soko, mawasiliano yenu yako vipi hapa? Au wao wenyewe tu ndio watakuwa wanakuja na kuweka oda na wakanunua, au kuna ushawishi ambao unapatikana kwanza unapitia kwenu kama kikosi kuwashawishi kuja kununua?
Labda swala hilo nimsaidie. Ni kwamba kwa hivi sasa sisi kama KMKM bado tunaendelea na ufugaji, lakini tunashauriana kwa karibu zaidi na wenzetu wa uchumi wa bluu ambao tayari kuna watu wamewapa vibali kwa ajili ya kuuza kule nje. Kwa hiyo namna ya soko linapatikana wapi, wenzetu hao uchumi wa bluu wameshatuelekeza na namna gani ya kupata vibali, lakini ili uuze nje ya nchi lazima uwe na kampuni.
Aha.
Kwa hiyo nadhani uchumi wa bluu wao wenyewe wana taratibu zao ambazo wameziweka kwa ajili ya kudeal na watu hawa wanaohusika na uuzaji madogo. Na sisi tukifikia huko, kwa maana ya kwamba mwaka mmoja au miezi 6 ijayo tutatengeneza kampuni au tutashirikiana na wenzetu ambao tayari wana channel za kwenda moja kwa moja katika soko lile la dunia ambalo tumeliweka.
Aha. Ni sawa.